Paulo na Mario vipi Kieri? Tusimzungumzie Paula, tunaonekana tunasi. Ngoja hii ni nifunge alafu nitakuja kuzungumzia baadaye. Watu wasije kusema Kari unamchukia Paula. Hapana. Simchukii Paula. Mimi aliniuzi tu kuonyesha ampendi mwenzie alafu eti ghafla tunakuja kuwaona wako pamoja. Kama umemkataa mwenzio mkatae moja kwa moja. Wewe unanifanya mimi kunionyesha kwamba mimi ananigombanisha na Watanzania. Kwamba mimi unanichukia, kumbe wewe baadaye mtakuja mtapatana. Sasa kwa nini usingeniacha niwe nazungumza tu? Kwa sababu mimi kuzungumza ni kwamba nafurahisha vlog zenu, watu wananifuatilia, wanaenjoy. Aliniuzi tu hapo. Lakini sio kuniuzi kusema eti nitamchukia, hapana. Mimi sina mambo hayo. Chochote kama ana kazi tunafanya, kama anahitaji media support tunafanya vizuri tu. Mimi sina chuki ya kusema namchukia mtu mpaka basi. Mbona tushi lazima umuangalie wakati wa Mungu.
Hapa naweza niangalie na muda kidogo.
5,000. Kama itapungua nitakuwa kwenye ofa, inaweza kuwa 4,500. Ni wakati nimebolt nitakujuza, ila haizidi 5,000 Magomeni.
Wapi? Si mimi hapa kwanza ile siku kwenye msiba kule nikajua.
Nipo Katoro Keri. Unatuma?
Tangia siku ameenda kwenye msiba huko.
Yes, tunatuma. Popote pale tunatuma sisi deliver.
Kwa hiyo ikafika
Hizi ni nzuri sana kwa ambao mlionao jamani, wapeni ushuhuda. Yaani mimi mwenyewe natumia nyumbani.
hapana.
Mimi nikielezea watasema oh, Kari anajipendelea biashara yake. Lakini kama unajijua ni mwanamke, unajipenda,
Eh?
kuwa na hii reki. Unaweka shower gel zako, unaweka kama una deodorant, kama una vitu vya kutumia bafuni vyote, sijui kibakuli cha miswaki, kuwa na hii hapa.
Kuna safari ndefu, wewe subiria tu atafika.
Chukua viwili vinakutosha, vipange viwili vinaonekana kwenye muonekano mzuri kabisa.
Karibia hapa kwangu. Wako na private. Wako na private.
Wigs namba, naomba namba kulipia hii hapa 53 57 95 6, alafu kisha lipia naomba nani?
Hmm? Ah, wako na private.
Nipate namba yako ili nijue na anayepokea mzigo ni nani.
Wako na private.
Nimderevie. Umbea please chakula changu. Sawa, official ring hizi ni nakuzia mbili kwa shilingi 25,000.
Private itakuwa ni wapi? Hiyo ni karibu.
Nakuja na gundi zake, nakuja na option zote mbili. 25,000.
Ah.
Kile tupo umbea bwana tu. Jamaa sasa nawajibu. Shingapi usafiri? Usafiri mpaka Katoro ni 13,000. 10,000 ya kutuma mzigo, 3,000 ni ya boda atoe hapa dukani apeleke mpaka Shekilango. Rin toilet take nimekwambia mbili ni 25,000. Unauza nini? Nauza hizi toilet rack, nauza kitchen rack, nauza shoe rack, nauza Stanley cup 19,000. Nauza massage gani kwa wale wana maumivu haya, mmetoka kujifungua Zuchu pale, najua mgongo unamuuma vipi. Hii hapa ndo akuitumia na uzuri, mama Dija Kopa alishaichukua. Kwa hiyo najua ata enjoy. Hii hapa. Hizi cup ni 9,900. Vikombe ambavyo havipozeshi kama ni mtu wa safari wala kwenye mabasi mara kwa mara. Tuna hizi zingine pia 19,000. Tuna hizi diffuser wanaopenda manukato ndani kunakuwa na mwanga mzuri, alafu na yenyewe inanukia ni shilingi 25,000. Haya, nataka nipige umbea wa mama Mobetto afu nikimbie. Kama bado nipe cha kuwekea vipodozi, nipo Moro. Usafiri ni shingapi? Moro usafiri ni 8,000. 3,000 boda ya kupelekea Shekilango mzigo wako, 5,000 ya kutuma mzigo mpaka Moro. Kwa nini naweka 3,000 nisingekuwa nakusanya labda wote? Kwa sababu kuna mtu mwingine unaweza ukasema we Kare, mimi silipi usafiri, nasubiria mwingine akilipia niunganishe. My dear friend, huyo mtu atalipia mzigo wako, utakaa dukani, hautatumwa mpaka mtu atoke alipie. So ukilipia na 3,000 unampa boda anapeleka. Mwingine akilipia na 3,000 yake unampa boda anapeleka. Hivyo inakuwa mzigo wako unatumwa kwa haraka. Mambo ya kutuma mizigo alafu kusubiria subiria baadaye mtu anakuja na sahau. Maduka mengine unaona unakuta na changamoto, nimetuma mzigo wangu haujafika mpaka leo, kumbe hajakutumia. Mimi mtu anayelipia usafiri wake hapo hapo mzigo unaondoka, ili tupunguze sintofahamu kwenye mtandao. Mimi sitopenda naingia hapa TikTok kwa mtu anasema Kari, nimenunua mzigo, mzigo wangu hujanifikia. Mimi ukinunua kitu kwangu on the spot kinaondoka. Keri, una pilo naeke? Hapana. Mpaka Madale Flamingo ni bei gani? Dearest wa Madale, nitakusaidia kitu kimoja. Mimi nitafika nao mpaka Tegeta Bwawani, pale ndo ni Bolt, au nimpe boda wangu akuletee hapo hapo, itakuwa imekusaidia usafiri. Kama unahitaji utakuwa serious, lipia namba hiyo hapo, njoo WhatsApp niambie mimi mzigo wangu wa Flamingo, njoo na kitu fulani, mimi mjije nacho, niwe nimekusogezea kutoka Mwenge mpaka Bwawani, kwa sababu mimi nakaa Bwawani. Lipa namba naomba.
Milha, lipa namba hii hapa 53 57 95 6. Ni Voda lipa inasema jina CARYMASTORY. Tanga shingapi? Tanga nayo ni 8,000 hivyo hivyo rin. 5,000 kutuma mzigo, 3,000 kumpa boda apeleke. Umeshanitumia hapo. Sawa Tina. Tina umechagua umbea gani? Tumalize. Nahitaji ila usafiri nina 5,000 please. Usafiri una 5,000. Nana Mwaisa. Unahitaji nini? Moshi je, Moshi usafiri pia nayo ni 8,000. Kigamboni je, Kigamboni kutoka hapa dukani mpaka Kigamboni sio chini 14,000 mpenzi. Na hiyo sasa inategemea ni hiyo karibu karibu. Ikiwa ndani zaidi gharama zinaongezeka. Chagua Baba Mobeto cha vipodozi Mwaisa. Hii cha kuwekea vinani chooni. Toilet rack za kuwekea vitu vyako chooni. Unavyosema cha vipodozi unamaanisha nini? Sijaelewa. Cha bafuni toilet rack tumesema mbili ni 25,000. Tina sema mama Mobeto. Tina, Trina. Haya, ngoja tuongee, watu wanaonekana wanapenda umeme. Ngoja ni Tina naongea umbea mama Dangote, watu wengi wamekushinikiza huko. Kama zambi tunapata wote Tina. Iko hivi. Mimi mwenyewe ni muumini, niliona ile video ya mama Mobeto. Na uzuri ni screenshot. Waga mimi na mimi nafanya research zangu kabla ya kuposti. Kabla ya kuposti. Ngoja niangalie hapa. Cha kwanza nilivyoona ile video alivyosema Mama Dangote nikawa sina uhakika. Nasema eti Mama Dangote, mama jamani nisamee Mama Dangote watu leo nimekuongelea sana. Pole mama yangu. Mama yangu kipenzi pole. Nazungumzia Mama Mobeto. Nilipoona ile video, kwanza niliona video tu nikasema ya kweli ya Juma akaiposti. Najua Juma alichekiwa na Hamisa akaishusha. Kwa sababu mimi mwenyewe kwa nini sikuiposti na niliona ni kwa sababu najua tu lazima mama angekuja kuniambia Kari mwanangu naomba nisaidie kuifuta hiyo video. Kwa sababu sisi sio wabaya wapostiji wanao comment jamani, unaona ukisoma comment mpaka unapata depression. Hii hapa. Baada ya kuona ile video nilikuja kuthibitisha style ya nywele kwenye video ambayo Mama Mobeto mwenyewe aliipost. Nikasema no, kwa hii dress ya nguo black na hizi nywele kweli yule ni Mama Mobeto. Sasa Mama Mobeto naongea naye kama mama yangu mzazi. Ukaribu na mkwe wako Aziz Ki upunguze, unatengeneza maswali mengi kwa Watanzania. Watanzania washapewa video tu, sio kila sehemu unakuwa naye unajiachia. Umeona alikurekodi ni mtu tu ametaka kurekodi aone vitu mlivyokuwa mnafanya, watu waone, Watanzania waone vitu ambavyo mlikuwa mnafanya. Ndio.